Tuulizane mimi na wewe. Jambo la kwanza, vipi ikitokea hizi ndozi ambazo ulizokuwa nazo zisipotokea? Yaani uliota au ulitamani uwe kwa daktari, lakini baadaye hujawa daktari. Au ulitamani uwe na maisha fulani mazuri ukiwa mtu mzima, uwe na ndoa, uwe na kitu fulani, lakini ndoto hiyo haijatimia ulipokuwa mtu mzima. Swala la kwanza, je, utaacha kuswali? Bwana Yesu asifiwe. Utaacha kusali kwa sababu ndoto yako haijatimia? Swali la pili, utaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu? Tuwe wawazi. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hautakata tamaa kuvunjika. Ya. Basi msomaji yupo kweli au ameshatoka? Wenye Biblia tufungue kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Yeremia 29, na mwingine anisaidie kufungua Yeremia hiyo sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, aanze wa Yeremia 29 mstari wa 11.
Inasema
Soma.
Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Amina. Asante. Yeremia 1:5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nalikujua. Ndio. Asante. Aya hizi mbili, Yeremia 29 mstari wa 11 pamoja na Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, inatoa maelekezo ya vitu viwili. Jambo la kwanza, Mungu akikuumba, kipindi ya Mungu anakuumba au kipindi unazaliwa katika dunia hii, Mungu kwanza kabisa anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni mabalozi, wazazi pamoja na watoto na ambao tupo kwenye chama hiki cha mabalozi, sote ni mabalozi. Kwa hiyo Mungu anapokuumba anakusudi na wewe, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi na mpango wa Mungu kwako upo pale pale. Haijalishi unapitia katika changamoto gani na unapitia katika mambo yapi, lakini bado Mungu ana kusudi madhubuti na wewe, lakini ana mpango na wewe. Kwa hiyo katika somo la mchana wa leo tutaenda kuangalia tulipookolewa, na bahati nzuri mtoto wa idara ya au chama hiki cha mabalozi kwa mwaka huu inasema nimeokolewa nipate kufanyaje? Kutumika. Kwa hiyo tutaangalia kinamna gani tunapookolewa tunapaswa kufanyaje? Kutumika. Na tutaendelea kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 18 hadi mstari wa 21, mahali ambapo kinapatikana kisa cha mtumishi wa Mungu nani? Bwana Yesu asifiwe. Nani? Tusaidie. Yusufu. Wachache wamejua. Basi kabla tujaendelea naomba tuombe. Tuombe. Uhimidiwe Mungu muumbaji, mfalme wa amani, katika siku hii nzuri, siku ya mabalozi ulimwenguni. Tunakuomba katika kanisa la Mwaya, tunapenda kujifunza somo hili. Tusaidie, tuongoze kwa unyenyekevu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tuweze kulielewa na hatimaye tukatumike ili tukavute wengine kuja kwako. Tunaomba machache kwa imani kupitia Kristo Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Nipate mmoja asome kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 18 hadi 21. Ndipo somo letu litakapojikita hapo. Somo linalomuhusu mtumishi wa Mungu Yusufu. Ni miongoni mwa watu ambao waliookolewa lakini walikuja kutumika vizuri kwa ajili ya kuwaokoa wengine wakamjue nani? Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo msomaji, karibu.
Nasema,
Ndio.
nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi si badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu huwa tunapenda tukisoma kisa hiki cha Yusufu, tumependa sana kusoma mstari wa 20 wa sura hiyo ya 50 ambayo ndio fungu letu kuu, ambayo ilikuwa inasema, soma 20, mstari wa 20.
50:20 nasema,
Nanyi
Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema.
Sawa.
Ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Asante. Watu wengi tunapenda sana kusoma fungu hili kwa sababu ni fungu ambalo lilikuwa linatia moyo, lakini ni fungu ambalo lilikuwa linakusaidia mimi na wewe ambao tunaokuwa tunapitia changamoto fulani kwa ajili ya kutusogeza mbele zaidi. Lakini sasa leo katika somo hili la idara hii ya vijana kwa upande wa mabalozi, kuna mambo kadhaa tutajifunza, lakini tutaongozwa na kichwa kinachosema nimeokolewa nipate kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni moto, lakini pia somo elekezi limepewa kichwa hicho cha nimeokolewa nipate kufanyaje? Kutumika. Sasa tutaangalia kwa pamoja tumeokolewaje na tunatumikaje kwa ajili ya kuvuta wengine kwa nani? Kwa Mungu. Lakini wengi wetu tunapopata njozi au ndoto fulani kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye au kwa ajili ya utumishi, tunatamani sana au tunadhani ya kwamba tunapopata ndoto hizo ambao Mungu ametupatia, tutapitia, kuna lugha moja ambayo inapenda kutumika, mserereko. Kwa maana kwamba yani tunateleza kama tumekanyaga ganda la ndizi. Kwa kuwa nipo kwa Mungu na njozi ni ya Mungu, basi nitaenda tu nitateleza mpaka nini? Mpaka kazi ya Mungu itakapofanyaje? Itakapokamilika. Lakini sasa kwa siku ya leo tutaona kwa upande tofauti. Katika somo la nimeokolewa nipate kutumika, tutajifunza mambo makuu mangapi? Manne. Jambo la kwanza, kuokolewa ili kutumika. Tunapookolewa ili kutumika haimaanishi kwamba tunaepushwa na nini? Na magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe tangu tulivyobatizwa na kumpokea Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yetu, haimaanishi kwamba tumeyakimbia changamoto za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hiki utakuja kuelewa mara baada ya kuona kwa Yusufu. Kisa cha Yusufu kilikuwa ni kisa kizuri. Aliwaelekeza ndugu zake ya kwamba nimeota, na katika kuota miganda mingapi? Kumbe tusome. Bwana Yesu asifiwe. Miganda mingapi? Ikifanyaje? Ikimwinamia nani? Yeye. Mara baada ya kuambiwa, ni njozi kabisa alipewa na Mungu, baada ya kuambia ndugu zake, changamoto zikaanzia hapo hapo. Wale ndugu zake wakaanza kujisikia nini? Vibaya. Inawezekanaje huyu mdogo kwetu sisi wote tumsujudie? Vita ya kwanza ilianza kwa nani? Kwa ndugu zake. Wakapanga shauri, wakamchukua, wakamtumbukiza kwenye nini? Kwenye shimo. Kwa katikati ya hayo au tunapookolewa haimaanishi kwamba magumu yataepukika. Hapana. Bado Yusufu aliandalia mpango mwingine kuokolewa kutoka kwenye nini? Kwenye kisima. Alipookolewa kutoka kwenye kisima, akaenda akauzwa. Jambo la pili, anapelekwa utumwani. Baada ya kupelekwa utumwani, bado anapelekwa na gerezani ya tatu. Changamoto nyingi zinaendelea. Kwa hiyo mpendwa mshiriki mwenzangu, wewe ukiwa ni balozi, wewe nikiwa ni kijana mdogo, mtoto mdogo, unapompokea Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, au ulikuwa katika dhehebu lingine au imani nyingine, leo hii umechagua kuwa Mwadventista Msabato au umechagua kumpokea Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, haimaanishi kwamba magumu yatafanyaje? Yataisha. Bado utajaribiwa na bado utapitia magumu. Lakini mwisho wa siku tufuatane kwa pamoja, tutajua makusudi ya Mungu katika mambo hayo yote. Kwa hiyo hii jifunze, jambo la kwanza, tunapookolewa haimaanishi tunaepushwa na nini? Na magumu. Tukumbuke hata Yesu mwenyewe alisema, siwaombeni kuondoka katika haya, lakini niwalinde msifanyeje? Msipotee. Kwa hoja msingi ni kwamba unapopitia haya magumu, jitahidi kwamba Mungu usifanyeje? Usipotee katika magumu haya. Jambo la pili, tunapookolewa au tunapopata njozi fulani katika utumishi, katika jambo fulani, tusio habari ya vyeo au nafasi uliyokuwa nayo katika maisha fulani. Kuna baadhi ya watu leo wanatamani kufanya kazi ya Mungu mpaka awe na wadhifa fulani, awe na mali nyingi, au awe na cheo kikubwa kanisani, au mzee wa kanisa, au shemasi mkuu, au mwimbaji mkubwa. Mimi nitaimba mpaka sauti yangu ikae sawa, imbe vizuri. Hapana.
Yusufu alikuwa mwaminifu hata katika nafasi ambapo alipokuwa mtumwani, aliuzwa utumwani, alipopelekwa gerezani, kule gerezani bado alikuwa msuluhishi wa nani? Wa wale wafungwa wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie mazingira, usiangalie wadhifa uliokuwa nao, hata kama wewe ni mshiriki wa kawaida wa shule ya Sabato au watu ambao watu hawakuoni kama huna mchango mkubwa, au hata ukiwa wewe ni nani, bado una nafasi kubwa ya kuwavuta wengine kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kesi ya kuokoa au kesi ya kutumika sio kesi ya cheo au nafasi uliokuwa nayo katika jamii au katika kanisa nini husika. Hata nyinyi watoto wadogo mna nafasi ya kutumika kwa umri huu mliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Usije kusema mimi nikiwa mkubwa mimi nitakuwa naimba sana. Imba tangu ukiwa nini? Mdogo. Usije kusema mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kiongozi mkubwa mzee wa kanisa. Anza kuwa kiongozi tangu ukiwa hapo. Ukipewa wa kuimbisha, imbisha vizuri. Ukipewa nafasi fulani, fanya hivyo kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Yusufu alianza kutumika pale pale alipokuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira ya utumwa, katika mazingira ya gerezani, bado alikuwa msuluhishi baina ya watu na watu. Kwa hiyo vyeo visiwe chanzo cha kushindwa kutumika, au nafasi uliyokuwa nayo katika jamii fulani isiwe nafasi ya kushindwa kufanya kazi ya Mungu au kuvuta watu wengine kuja kwa nani? Kwa Mungu. Itumie nafasi hiyo uliyokuwa nayo hata ikiwa ndogo kiasi gani. Fanya yote kwa utukufu wa Bwana na watu wengine watavutwa kwa nani? Kwa Mungu. Hilo jambo la ngapi? La pili. Lakini pia tunapokuwa na nafasi fulani kubwa katika maisha yetu, tusimsahau Mungu. Hapa kwenye kesi ya vyeo na nafasi. Ndipo inakuja kwenye jambo la tatu ambalo nasema kuokolewa si kwa ajili yetu peke yetu. Tunapookolewa si kwa ajili yetu. Mimi nipo au mimi au wewe ulipomwamini Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, kupitia wewe wengine wakaokolewe. Na uokolewaje? Huenda umepewa karama ya uongozi kanisani, huenda una karama ya ukaribisho, huenda una karama ya ukarimu, kukarimu watu kwa nyumbani kwako, huenda una karama ya kufadhili. Fanya hivi wengine wavutwe kwa nani? Wamuone Yesu kupitia wewe, matendo mema unayofanya kwa watu wengine, watu wakamuone nani? Yesu wa mbinguni, na hatimaye watu hao wakabarikiwe. Kwa hiyo tunapookolewa sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tumeitwa ndani ya kanisa au tumeitwa au tumeokolewa ni kwa sababu ya kuendelea kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake. Na hatimaye bahati nzuri agizo la Yesu liko wazi la Mathayo 28:19. Twende tukawafanye wengine kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa sisi tuliookolewa tuna wajibu wa kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa nani? Nimeokolewa nipate kufanyaje? Kutumika. Unatumika kwa nani? Ni kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Vuta picha, mimi na wewe tungetoka kwa ajili ya kwenda kutumika tangu tulipookolewa. Kuna watu wangapi tungeendelea kubaki kwenye kusali kwenye hili kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mabalozi wote, maana sisi wote ni mabalozi wa nani? Wa Yesu Kristo. Tukiachana mabalozi ambao ni chama tunachoendelea kufanya kukiangalia na kukiangalia cha vijana. Sisi wote ni mabalozi wa Yesu Kristo tuliyempokea. Mimi na wewe tangu tulipoamini tukampokea Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yetu. Laiti kama tumesema tumeokolewa ili tupate kufanya kutumika. Kama tungetumika, je, tungeendelea kuabudu ndani ya hili kanisa? Je, majirani yetu wale wanaokunywa pombe na vitu vingine wangeendelea kubaki katika mambo yale? Bila shaka tayari tungeenda kuvuta, kwa sababu matendo yetu sisi yangeenda kuhubiri na hatimaye wao wangemuona Yesu Kristo tunayemwamini sisi, na wao wangeokolewa, wangeachana na yale maisha ambayo wanafanya wanaishi kule. Kwa hiyo kesi ya kuokolewa si tu kwa ajili yako binafsi. Kwa hiyo tayari bana mimi nakoma mimi niende mbinguni, hapana. Una wajibu wa kuendelea kuwafanya wengine kumjua Mungu na ndio wajibu wa kuwafanya wengine hatimaye wamfuate nani? Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa, jambo la nne, tumeokolewa tuweze kutumika ili kuleta nuru mahali tulipo. Jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni mabalozi ya Yesu Kristo, na kwa mujibu wa Yesu kwamba sisi ni nuru. Kwa hiyo pale tulipo tunapaswa kwenda kuleta nuru mahali penye nini? Penye giza. Katika jamii unayoishi, kama ni familia yako au ukoo wako, unapaswa kupeleka nuru. Katika mtaa unaoishi ule, unapaswa kuleta nuru pale. Katika kazi unayofanya, leta nuru pale. Shuleni, leta nuru pale. Katika vikundi fulani tunavyofanya wajasiriamali, za kibiashara, za kiuchumi na vitu vingine, leta nuru pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya kwenda kuwafariji watu, kuna watu wanapitia huzuni nyingi katika maisha yao. Wamepata huzuni za kiuchumi, wamepata losi za kiuchumi. Twende tukawaondolee watu huzuni, tukawafariji. Lakini kuna watu wanapata huzuni za kindoa, watu wanapitia changamoto nyingi za ndoa, tukawafariji watu wa Mungu. Lakini kuna watu wanapata huzuni kwa sababu wamepoteza tumaini. Dunia hii haina thamani.
Watu wamefiwa na ndugu zao, watu wamepatana na magonjwa mengi, hawana hata yaani hawana hata tegemeo wala faraja hawana. Twende tukaondolee watu huzuni zao, watu hatimaye wajue kweli ipo Mungu anayependa na kuwajali. Lakini jambo lingine, twende tukawaponye watu. Unaweza unawaponyaje? Bahati nzuri sisi Waadventista wa Sabato tuna madini mengi ambayo tunayo, lakini bahati nzuri madini hayo ya kiujasiriamali, ya masuala ya kindoa, lakini ya masuala ya hata kiuchumi, lakini hataki kwenda kushiriki na wenzetu. Lakini bahati nzuri nyingine zaidi, kuna watu wanapotea kwa kukosa maarifa, watu waponyi juu ya nini mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnyama na unajua mnyama, hata wanasubiria mnyama, mnyama simba kabisa, atakuja simba, atakuja mnyama dubu, wanajua dubu lile. Watu wakaponywa juu ya mafundisho hayo ya uongo. Na sisi tunajua kweli mnyama anapozungumza mnyama ni utawala au falme fulani. Kwa tukafundisha watu wakajue, wakaponywa, wakatoke huku. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Lakini pia kuna watu wamevunjika moyo juu ya masuala ya imani. Waliangalia wachungaji wao, wakawaangalia paroko, wakaangalia mashehe, wakaangalia viongozi wao wa kiimani, wakawaangalia wazazi wao, wakaangalia shule, wakaangalia hiki, wamevunjika moyo, wamechoka. Twende tukawaponye waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pekee ndio wa kufanya hayo. Lakini bahati nzuri kwa hiyo tukawaponye, hatimaye watu hao waliovunjika moyo wakapate faraja na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tukienda kukaa hapa na sisi tukiwa ni mabalozi, tena Mungu anatukataa. Twende kwa ajili ya kuwafanya wengine wamjue Mungu ambaye kuna wengine twende kwa Yesu, mimi na kwa Yesu raha. Kwa Yesu raha, mtu anajiuliza raha iko wapi? Misukosuko kibao, anajiuliza. Kumbe unapaswa kumtia moyo kwamba kweli shida hizi ni za muda kitambo, mtu wa Mungu. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa ndio ina changamoto, lakini muamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wito wetu wa chama cha mabalozi, nimeokolewa nipate kufanyaje? Kutumika. Mimi na wewe tumeokolewa. Na kama tumeokolewa, wajibu wetu mkubwa ni kutumika katika mambo hayo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, unapookolewa usidhani kwamba changamoto zimeisha au magumu yameisha, ndio kwanza yameanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoona magumu yanapoisha, endelea kumtazama nani? Mungu wa mbinguni. Ndicho kitu ambacho kwa wakati fulani Yusufu mwenyewe hakujua huenda yangetokea mambo makubwa yale, lakini kupitia changamoto magumu yale aliyopitia, hatimaye alimpelekea hatua moja kwenda hatua nyingine. Alipoepusha magumu yale, akaendelea, akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, akasema okay, sio shida ya nafasi au cheo. Ni kweli sasa sipo huru, nipo gerezani. Kweli kuna wakati unaweza kupitia mazingira magumu, kwa mimi ni mwanafunzi, natoka Sabato tu, siwezi kuhubiri. Una watu karibuni wasiomjua Yesu. Anza na hao kuhubiri. Hata kama oh, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mchungaji, sio nani, sio kuhubiri, hapana. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho, fanya hivi. Kuna watu kwa hawajui kuhubiri, lakini kuna mwingine mmejaliwa karama. Karama za nini? Za maneno ya ukarimu mazuri kabisa, kumfariji mtu. Fanya hivi kwa utukufu wa Bwana. Lakini wengine kwa huwezi kuhubiri, lakini una fedha kwa ajili ya kununua vitabu kwenda kumwezesha mwingine akasome. Jipatie amani moyoni. Mtu alikata tamaa, alitamani kujinyonga, unampatia kitabu cha jipatie amani moyoni, anasoma, anapata ujumbe mzuri, anaokolewa. Kwa hiyo haijalishi nafasi au cheo ulichokuwa nacho, fanya yote. Yusufu alifanya kule akiwa gerezani, alifanya akiwa mtumwa, baadaye akapandishwa cheo akawa nani? Waziri mkuu. Lakini alipokuwa pia waziri mkuu, alipokuwa katika nafasi ya waziri mkuu, bado aliendelea kumwamini nani? Mungu. Hakumwacha. Leo tuna changamoto kwamba Mungu anapotutoa katika nafasi fulani, katika magumu fulani, tunapoingia katika nafasi ya ahueni, maisha yameenda angalau kidogo, mambo yanaenda, tunamsahau nani? Mungu wa mbinguni aliyetuumba na kututoa katika changamoto zile. Mimi na wewe, kuna wakati mwingine waimbaji wanapoimba, wanapokuwa sauti inaimba vizuri, kwaya inapofanya vizuri, wanamsahau nani? Mungu wao wa mbinguni. Kiongozi unapofanya, unapokuwa na mipango mizuri ndani ya kanisa au ndani ya idara fulani, unapofanikiwa, unamsahau nani? Mungu aliyekuwezesha. Tuendelee kumtumaini Mungu, tuendelee kumng'ang'ania nani? Mungu wa mbinguni. Na hatimaye Mungu atazidi kutubariki zaidi na zaidi, na Mungu wa mbinguni kwa kuwa ni mwaminifu, basi tunapoendelea kung'ang'ana kwake na kuendelea kumtumaini yeye, tutawavuta wengine kuja kwa nani? Kuja kwake. Kwa Sababu agizo lake wewe kukuweka hapo si kwa sababu wewe peke yako, ana makusudi ya kumfundisha mwingine. Anapokupa wewe ukarimu kuzungumza na watu vizuri, mwingine kupitia ukarimu wako hutamhubiria Yesu nakupenda, acha dhambi. Sema kwa kweli huyu mama mimi nimependwa naye bure. Ukarimu wako. Kama unakama kukaribisha watu majumbani kwako, karibisha, karimu watu. Lakini cha ajabu, Sabato wenyewe tumepewa karimu, lakini karimu yani mambo yanazidi kuwa magumu, na sisi ni mabalozi wa nani? Wa Yesu Kristo. Mungu atusaidie, atutie nguvu na hatimaye tukafanye yote kwa utukufu wa nani? Tukumbuke tumeokolewa ili kufanyaje? Tupate kutumika. Kwa hiyo tunapookolewa ili tupate kutumika na tukatumike ili kuwavuta wengine kwa nani? Kwa Yesu. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Mpaka miisho ya nchi napaswa kwenda kuhubiri wengine nini? Habari njema. Sasa tusipotumika tutahitaji kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea mwisho wa somo, kuna nukuu moja nataka niisome ambayo tutashirikiana kwa pamoja, ni nzuri, itatusaidia kupata uzoefu mzuri kuhusiana na swala la kuokolewa ili tupate kufanyaje? Kutumika. Naomba nisome. Wakati Yusufu akiishi maisha yake hakujua kisa chake kingeishaje. Lakini alijifunza kumtumikia Mungu kupitia kila tukio. Yeye hakujua kinachoendelea, lakini alijifunza kumtumikia Mungu kila nini? Kila tukio linalotokea katika maisha. Nami pia natamani kuwaambia na kuwashauri waumini wenzangu na wasafiri wenzangu na mabalozi wenzangu wa Yesu Kristo, kila tukio linalotokea katika maisha yako halijatokea kwa bahati mbaya. Kupitia tukio hiyo endelea kumtumikia nani? Mungu. Liwe gumu, liwe chungu, liwe la furaha, liwe lenye kuleta ladha mdomoni kwako. Lile tukio ambalo unaweza kumshuhudia mwingine na usiloweza kumshuhudia mwingine, bado endelea kumtumikia nani? Kusimama imara kumtumikia nani? Mungu wa mbinguni. Lakini pia unapotafakari kisa cha Yusufu, labda Mungu anasema nawe leo na kukutia moyo umtumaini yeye pia. Usimtumaini tu mambo yanapokwenda vizuri au wakati ndoto zako ziko wazi na unaweza kumweleza kila mtu. Ndio nilichokizungumza mwanzo. Kuna baadhi ya watu tuko majasiri kuzungumza kumtumikia Mungu pale tunapoona mambo yanaenda vizuri. Na unaweza kuelezea kuja kwenye mimbarini humu na kaongea unachokitaka. Wengine wakapost paka kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine. Namshukuru Mungu nimenunua gari, namshukuru Mungu nimekuwa kiongozi fulani, namshukuru Mungu inaweza kufanyika nini na hiki. Sasa mwandishi au nukuu hii inatuambia kwamba sio wakati huu tu ambao mambo yako yanaweza kuwa nini? Kuwa wazi. Sema anataka ujifunze kumtumaini hata katika mambo yako ambayo unaona hayaendi vizuri na yanapoonekana si ya haki au haingii akilini. Kwa mfano kisa cha Yusufu. Yaani kuna wakati huyu huyu ambaye Mungu ampa njozi, huyu huyu ndugu zake amemkataa, huyu huyu amemtumbukiza kwenye kisima, huyu huyu utumwani, huyu huyu gerezani. Alafu naamini kuna mpango wa Mungu. Yaani kuna wakati unapata ukakasi kumuelezea mtu. Lakini katika nyakati hizo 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 hizo, huenda mimi na wewe tunapitia nyakati sio hizo, lakini tunapitia nyakati huenda tunaanguka la kibiashara. Ni mwaminifu wa Mungu, lakini ndoa yako changamoto kibao, watoto kwenye ibada watulii, wagomvi kibao kila siku, majirani unaoishi nao wanakuzungumzia kwa mabaya, na bahati mbaya wanayokuzungumzia hufanyi. Katika nyakati hizo wanakuwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Katika nyakati hizo hizo zinazopitia hizo hizo, endelea kumtumaini nani? Endelea kusimama jasiri kwa ajili ya Mungu wako. Nyakati ambazo unaona kweli ulitamani kusoma ufaulu na unakuwa mwaminifu siku ya Sabato, usomi, kuja kwenye ibada, unakuwa mwaminifu mwanafunzi, lakini bado unaona ufaulu haueleweki. Katika wakati huo huo endelea kumwamini Mungu. Kuna wakati unaweza kutamani kuficha imani yako. Mimi si msabato. Yaani unajua nilikuwa mwaminifu kwa Sabato, lakini naona faulu mambo magumu. Katika wakati huo huo endelea kusimama imara kumtumikia Mungu. Watoto, unapoona unaomba sana alafu bado mambo hayaendi, usikate tamaa, endelea kumtumikia nani? Mungu wa mbinguni. Sawa? Wazazi na wafanya biashara na wote, unapoona mambo hayaendi pia ni wakati usiwe hapana hapa hapana, ngoja nijiongeze kidogo. Endelea kusimama imara kumtumikia nani? Mungu. Lakini pia Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, Mungu hakuokoi ili uwe na starehe, anakuokoa ili utumike. Mungu atuokoe ili tufanye tupate starehe. Huwezi kupata starehe wakati unaambiwa wewe ni mwinjilisti, uende mijojo, uende kapande milima na kushuka, kahubiri watu. Kwa hiyo atuokoe tu ili tustarehe. Ujaje kwenye kanisa ili ustarehe. Kuna mhubiri alisimama siku moja alisema, kama unadhani ilikuwa kule Mahenge, alihubiri kwamba kama unadhani kwa Yesu tambarare, kama anavyohubiri kwa Yesu tambarare, tambarare kwa Yesu, kama unadhani hivi na hubiri hivi umeakanyaga. Kwa maana nzuri kwamba kwa Yesu sio tambarare kama kiasi unavyodhani. Yesu mwenyewe alisema sijaja kuleta nini? Amani, bali nimekuja kufitini kati ya ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba ukija kuzungumzia masuala ya kiimani, watu waache dhambi, waache na hiki, watu watakuchukia. Kuna wakati kuacha kufunga biashara yako siku ya Sabato kutwa nzima uje kwenye ibada, watakuona akili kwenye akili yako dish kidogo kama limeyumba hivi. Yaani hii siku nzima. Na ndio siku ambazo Jumamosi na Jumapili ndio siku za mapato. Watu wapo, afu naambia nini? Ufunge kutwa nzima. Wewe kidogo na shida. Hata katika wakati huo pia endelea kumtumikia nani? Mungu. Mwisho kabisa nawaalika. Na kualika leo ufanye uamuzi wa kusema, Bwana, hata katika wakati sielewi mipango yako, bado nitakutumaini kwa sababu ninajua nimeokolewa nipate kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni idara fulani, iwe ni chama fulani, iwe ni mtu binafsi katika familia. Hata katika wakati ambapo mnaona familia mnakipitia kipindi ambacho huelewi. Yaani automatic huelewi. Watu wanapohubiri hapa nao yaani hawajui tu. Yaani hawajui. Hawajui. Hata katika wakati huo mwambie Mungu, nashukuru kwa hilo, lakini najua umeniita au umeniokoa nipate kufanyaje? Kutumika. Kwa hoja msingi ni kuendelea kufanya kuwa imara. Tusimame tuombe.